Sawa. Tuangalie kwenye utofauti sasa. UBA, maana umesema kwa uhalisia viko vyuo vingi, ukichukua hivyo vikuu, hivyo vya kati na vinginevyo. Utofauti kwa nini mtu atoke afikirie UBA?
Vizuri. Kile chuo tume study vyuo vingine wanafanyaje? Kwa mfano tuna darasa la kompyuta, kompyuta room ile ni kubwa, kuna kompyuta nyingi pale. Pale chuoni kwa ujumla kuna kompyuta 80. Chuo kizima kompyuta 80. Ni chuo kidogo cha kati, lakini kuna kompyuta 80 ambapo kila ofisi juu ya meza yoyote inayoitwa meza kuna kompyuta. Walimu tumewawekea ofisi ambayo ina kompyuta, kila mwalimu ana kompyuta yake pia na facility zote za kwake binafsi za kutunzia kazi zake na kufanyia kazi zake. Hilo darasa kompyuta watoto kumradhi kuita watoto, wanafunzi
Ukiwa wanafunzi wamekuwa mtoto.
hapana, wanachuo wakiingia kusoma tunaelezwa vyuoni kompyuta moja inapaswa kutumiwa na wanafunzi wasiopungua angalau 10 kwa sababu ya matumizi, watu wanakuwa wengi na nini, lakini pale tukasema haiwezekani, angalau sana sana watano kwa kompyuta moja ili kila mmoja aweze kuenjoy utendaji wa kazi ulio rahisi. Pale tumefunga studio nzuri ya kisasa ya radio na television. Huko kwenye television kuna teleprompter ya kisasa kabisa na kuna set kama vile za Azam TV, unaona kuna sio kama kwa level hiyo, lakini zile za chuoni za kusomea kuna set, kuna za set hii, labda kuna interview, kuna sehemu yake ya kufanyia, kuna hivi vitu vya namna hiyo vya manjonjo manjonjo hivi ya muhimu ni tofauti, yes.
Ambavyo ni tofauti na vyuo vingine.
Alafu studio ina PCR yake kwa maana ya program hiyo control room, na ya TV ni hivyo hivyo. Alafu tuna library kubwa na librarian yupo na ofisi yake, kwa hiyo kuna vitabu physical kabisa, vitabu unavyotaka kuazima usome, ama na kuna sehemu ya kukaa na kusoma, wanafunzi karibu 25 kwa wakati mmoja. Lakini pia vitabu vingi na majarida, machapisho yamo kwenye kompyuta maalum iko pale kwa librarian ambayo ina vitu vyote na vitabu vyote viko ndani. Kwa hiyo ukitaka kuazima unaazima pale. Madarasa yetu ni makubwa, mazuri ya kisasa na.
Sawa.